صل وسلم على هذا النبي الأمين الكريم كلما ذكرك الذاكرون وغفل عن ذكرك الغافلون. اللهم صل وسلم على هذا النبي الأمين الكريم كلما ذكره الذاكرون وغفل ذكر الغافلون. اللهم صل على Muhammad النبي وأزواجه أمهات المؤمنين وذريته وأهل بيته كما صليت على إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah, kwa taufiki ya Allah subhanahu wa ta'ala kutuafikisha, kutujalia kuendeleza darasa zetu hizi za tiba na kutaja miti, dawa mbalimbali ili kuwarahisishia kwa waja waweze kujisaidia wenyewe, ili lengo hasa waweze kujisaidia wenyewe na ili kuepukana kuja kuingia kwenye mikono ya matapeli na watu walikuwa wasiokuwa na imani kwa waja wenzao, kwamba shida zao ndio wao wapate mafanikio. Kwa hiyo tulitaja darasa iliyopita, tulitaja mtu anaitwa Galu Sugum au Qalu Suqumi, wengine wanaita Qalu Lasqam, maana unatibu mengi. Galu Sugum au Jaafar unaitwa Jaafaria, Jaafar Swahili kwetu pia wanaita mnanuzi, mnanua maradhi na pale majina mengine, una majina mengi sana. Sasa leo tutauliza, tutafanya tutaelezea kuhusu mizizi yake, mizizi ya mti huu mnanuzi au mizizi ya Galu Sogo. Huu tulitaja unga wake na iliyopita. Leo tutataja huyu mizizi yake na faida yake. Hii Qalu Suqumi ni mti ambao ni muhimu sana katika miti na inaogelea sehemu nyingi sana ya matatizo mbalimbali, ikiwepo maradhi, ikiwa maradhi ya uchawi, mashetani, na pia ni mti ambao unazalisha sana wale wanaitwa hayawiyatul manawia, sperm. Mti huu utakapokuelezea namna gani jinsi ya kufanya hayawiyatul manawia, kuzalisha sperm, kwa sababu kwa mwanamume ikikosekana au sperm hawajafika idadi inayotakiwa, watakiwa wengi mno, zaidi ya milioni pengine 40 wakiwa wachache shida kupata mtoto, au wako milioni 100 wepo, lakini magarasa hawana faida yote, pia tatizo hili. Tutataja kwa matatizo ya sperm. Sperm ni wachache, na hii huwezi ukajua mpaka uende ukapime, uende katika hospitali au zahanati iliyo karibu yako ambayo yenye vipimo, vifaa hivi vya kupimia, kwamba uende ukapime, kitajulikana kwamba sperm unao wa kutosha, na kama je unao wa kutosha, je wamekamilika, hawapo kinyume na maumbile, je hawako weak, yani dhaifu. Na wanaume wasio wabishi, unapokaa ndani ya ndoa ukaona hujajaliwa kupata kizazi, usitupe shutuma tu, usitupe shutuma kwa mwanamke kwamba fulani tumeoa pamoja siku moja kishazaa, wewe bado. Pengine tatizo unalo wewe pia mwanamume, hata kama utajitia kudai kwamba mwanamke golikipa, na wewe mpigaji siye. Kwa hiyo hapa suluhisho ni kwenda hospitali ukapima. Kwani ugomvi uko wapi? Sio unataka mtoto, Ukapima, ukiambiwa bwana wewe uko okay, na tumeambiwa tutafute sababu, nenda hospitali utapima, utaambiwa, utajijua afya yako, utajijua, je, spam unao wa kutosha? Je, spam hawako kinyume cha maumbile? Hawa spam je, yani wako imara? Wapo ngangari hawa, sio dhaifu? Sasa ukishakuwa hivyo basi, na kwa mwanamke vile vile naye enda kapima, je, mirija yake ya uzazi haijaziba? Je, huwa linachanua, linafumba na kuchanua? Mzunguko wake wa hedhi je, unakwenda sawa? Hayo yote ni mambo ambayo huenda ukishajijua hivyo basi inshallah biidhnillahi taala, ukiambiwa kuna tatizo hilo, basi mti huu ni katika mita mizuri ambayo ipo katika visiwa vyetu, mti huu mnanuzi. Na hapa hatukutajii majina ya fumbo ili tukakuhangaisha. Lengo kukutajia sa ile lugha ambayo utakapokwenda katika sehemu yoyote inapouzwa madawa ya asili utapata. Tuwezi tukakwambia sijui mvaa kaniki, mtembea na mchawi usiku, majina ya ajabu ajabu tuwezi kuambia. Kwa hiyo kwa wale ambao tatizo hayawia manawia, yani spam wachache au spam wako chini, ndio chini ya kiwango, au spam hawana nguvu, yani weak, dhaifu, au spam wako kinyume na maumbile, spam hawezi wakaogelea, spam hawana mikia, au kwa mwanamke pengine huwa mayai huwa halichanui, mayai hayapevuki, au mzunguko wake wa hedhi una matatizo, Atumie hivi tutakavyoelezea. Au hisia za tendo la ndoa halipo, Qalu suqumi, au kwa lugha hiyo mnanuzi, huu kwa matatizo tuliyosema hapa, mti huu utachukua mizizi saba, saba uruq, khudh saba, mizizi saba ichukue midogo midogo, hata kiwango kama hichi au hichi, yani kiasi tu, mizizi saba midogo midogo, au kiupata kama ni mkubwa ukate vipande saba. Huu utaupika kwa pweza, yani supu. Utapika supu ya pweza, utapika supu ya pweza, kwamba mti huu galu sogo au kalu sukumi au mnanuzi huu mnanuzi huu, kwa matatizo yale tuliyosema kwamba spam wachache, spam wako chini ya kiwango, spam wako dhaifu, spam wale wako kinyume na maumbile, spam hawana mikia, spam hawezi kuogelea, na wakiwa hana mikia hawezi kuogelea. Kwa mwanamke aiza ua mayai hayapevuki, au ua halichanui, au mirija yake imeziba na matatizo, au mzunguko wa hedhi kwake ni mtihani, au kwa wale wanaume udhaifu wa nguvu za jimaa, au kwa mwanamke pia vile wanakuwa nao wanakuwa na udhaifu fulani, pengine hisia hapati na nini na kadhalika, na kwa nguvu hizo au wanaita mikuu hati ya. Basi hapa mahala pake utaufanyaje hii kwa matatizo yako tulokuambia? Hii utachukua mizizi saba kama ukubwa kama huko, mizizi saba, au kama utaupata mkubwa zaidi kata vipande saba, utauchanganya na pweza. Pweza aina yote, ikiwa mkavu, ikiwa mbichi, pweza ukhtubut wanaitwa au octopus wanaitwa pweza, kama sijakosea lugha za watu hizo, pweza. Waarabu wanaita ukhtubut, pweza. Unapika supu na mti huu, supu, na utatia spice zote, lakini na mti huu supu yako utakunywa hii asubuhi, utakunywa kula pweza wako ule na supu yako kwa matatizo hii, na utatumia hii kwa udhaifu wa nguvu za kiume au matatizo hayo ya spam nini, kwamba sema yastakhdimu shahr, atautumia kwa mwezi mmoja, mwezi mmoja ila 40, mpaka siku 40 kwa mwezi mmoja, mpaka siku 40.
Kwa matatizo yote ya udhaifu wa nguvu za kiume au hiyo uchache wa spam au udhaifu wa spam au hawana mikia, kwa sababu hii inazalisha wale spam kwa wingi, mti huu wingi sana. Hata hapa unaopenda kwa ile nasaa, kwa hapa nasaa pia, hii wizara yetu ya afya tiba asilia wafanyie research miti yetu hii. Tukitaja vitu hivyo wachukue, wasijipweteke. Wachukue research. Anakuja Machina, sio Amerika, wanaichukua miti. Na hatuoni shida siku hapa, maadamu anatupa dola. Mchina tu bakhili. Ukimwambia dola 1000 anapiga makelele mpaka dola 500. Lakini Marekani bwana mtajia yeye anatoa hela nzuri. Na hatutokuwa na tutawapa. Ushafahamu, wanaenda kwao, wanazifanyia research wao, wao mwatajia pengine maradhi 7, wao wanatoa mpaka maradhi 100, alafu wanakuletea huku huku wanakuuzia. Wanakwambia dawa ya asili ya Kichina, kumbe wameitoa mlanuzi, wameutoa wapi? Upenja, Fumba hapo au Kiwengo wametoa. Alafu unapigwa hiyo. Wizara ya afya usikae. Na wataalamu mnao katika afya, wafanyie research miti yetu. Tuna miti mingi tu ambayo inatibu hasa maradhi chungu mzima katika mili yetu. Na sasa hivi watu wanasema nini? Tiba mbadala. Sasa hivi ni tiba mbadala, kemikali zishafeli, kemikali zinatia mashaka chungu mzima. Maana kemikali inakutibu afu inakuharibu hapo hapo. Utameza fansida hapo hapo utapata joto na macho yashapofuka. Utapigwa kwinini hapo hapo, mara unaambiwa macho hayaoni. Mashaka tu. Sasa hivi tiba mbadala, wizara yetu ya afya tunainasihi kwamba ya tiba asilia ifanye research ya miti hii, ifanye ikae na watu wataalamu wa miti, bwana mti huu hii wanafanyia research. Shafanya research wakibaini pengine 1 2 3, inapatikana, taifa litaingiza hela, litaingiza dola. Nafanya. Kwa hiyo kwa tezo hili unapika supu ya pweza kwa mizizi 7 hii. Pweza au mbichi au mkavu. Pika we kunywe kwa matatizo ya nguvu za kiume. Umeona kuzimika zimika. Katibu mkuu mtendaji kwamba akifika kazini analala tu, hana kazi. Au hata huko kazini afiki sasa. Hata mlangoni hafiki bwana. Mguu haupiti tayari kisha. Hii basi inshallah mujarrab kwa idhini Lahi tabarak wa taala. Na matatizo yote ya nguvu za kiume, mambo ya spam, ataitumia muda wa mwezi mpaka siku 40. Na hii na vile vile hii waliman lahu iqdun au ribat. Hii maelezo tuleza hizi kwa kutumia supu ya pweza mti huu, kwamba na yule ambaye aliyofungwa vifungo, aiza akenda kwa mke huyu anafanya kazi, katibu mkuu mtendaji anachapa kazi barabara, lakini akenda huku hapo chapi kazi hawezi, yapo haya. Au mtu kaoa kapigwa, pengine hasa masuala ya watu kugombaniana mchumba, yule kenda kishaposa kakataliwa, kaja mwingine kakubaliwa, labda kwa vigezo fulani. Sasa kuna mwingine yeye nini anaona aibu kwake, kwani kataliwa, kwa hiyo anakomoa, napigwe. Au siku hizi kuna kuoa hewa, toka wewe unamchumbia toka form 2, unaambia ngoja akimaliza form 2 utaoa, akapasi anaenda form 4, subiri ndio ametoka, unaenda 6, wewe unagharamia tu. 6 unaambiwa kapasi anaenda chuo, unagharamia. Mpaka siku ya siku uko chuo anakutana na wanachuo wenzie, wewe anakubwaga chini. Halafu unaitwa na wazee, bwana mtoto ndio hivyo hataki, ndoa inapangwa mbinguni, unapewa rai hiyo. Sasa mtu atakuelewa ndoa inapangwa mbinguni, mbona mlikuwa mnakula vyake hapa? Kataini wazee, waambia usigharamie chochote kwa mtoto huyo mpaka amalize kusoma, kama msimamo wako mpaka amalize kusoma. Lakini watoto akiolewa akiwa anasoma ndo akili inatulia. Lakini sasa kinyume nyume, kuziniwa si tatizo, kuzini. Kuolewa ndio hiyo wizara itakuja juu. Nini? Kaolewa mwanafunzi, lakini akipigwa mimba huko nini, tatizo hivi. Lakini binti akiolewa huko anasoma advance huko, akili yake inatulia. Ndio mimi natulia huko. Na hivyo amalize. Sasa kule anakumbana nao na chuo wenzake. Wewe tena leo ushagharamia mamilioni ya pesa. Maana jinsi ili kusomesha si mchezo. Shafahamu.
Ushapoteza pengine milioni 15, 20 au zaidi, bali ya vipolopolo vya mchele vya nini. Sasa alafu unaambiwa bwana wewe, mwingine akubali. Kwa anasukuma na kusukuma. Ikiwa ni mtihani tena, unajaribiwa imani yako itakuwaje? Ndio hapo tena mwanamke kublidi, kwa mume kule akenda kule amtafurani nini asili huko. Na pia kuna sini ambayo yamekuteni hayo, msiende kufanya ushirikina kwa roho. We shukuru kwamba likuepukalo, Waswahili wanasema lina kheri na we. Bake hata Allah katuambia kwenye Bakara, asa an tuhibbu shay'an wa huwa sharru lakum, wa asa an takrahu shay'an wa huwa khairu lakum, au kama qala subhanahu wa ta'ala, kwamba unaweza na asa kwa Allah ni hakika, sio ile taraji, kwamba hakika wewe unaweza ukalipenda jambo kumbe likawa na shari kwako, na unaweza ukalipenda jambo kweli na shari kwako, na unaweza ukalichukia jambo kumbe lina kheri kwako. Allah ndo anayejua, nyinyi hamjui. Kwa hiyo kwa matatizo hayo, vifungo, mtu anakwenda kaoa mtu hawezi, mwaka bwana sijaweza nini, vifungo, hasad, na hasad zipo, ushirikina upo, watu ndio ibada yao, wako watu hakundi hasad. Kwa hiyo kama wanakomoa wanafanya hivyo, umeona, kwa ataitumia hii kwa yote hayo kuzalisha, sijui mirija imeziba, sijui mirija nini, fuko la uzazi siko dhaifu, maua ua hilo alichanui au alifumbi, basi inshallah atumie hii na mambo yatakuwa sawia. Basi tumie hii ambayo miti hiyo ipo na inafanya kazi vizuri. Sawa, unachukua mizizi 7 ya mti huu na nuzi huo na pweza, unapika supu. Na wote watu wanajua kupika supu. Kwa unapiga kitu hicho kwa kuongeza quwwatul ba au quwwatul jimaa, mambo ya mikuyati ndio maana pake. Weka kwa sababu hii itaifanya flow ya damu iliyoweka vizuri. Kwanza ule pweza wenyewe pia na mambo yake. Sasa unaongeza vitu kama hivi, inakuwa mara mbili. Nitakupa umi. Nikumbushe tu nikupe. Sawa, afungwe bwana. Halafu mizizi yake. Halafu tunakuja kwa yule ambaye kwa maradhi ya uchawi, sihiri, karogwa, kafanywa uhasidi, Kijana pengine alikuwa vizuri katika maskuli, alafu ghafla kashuka, afahamu kitu. Sasa kwa Hasan na nini, na mtu ficha sana mambo ya matokeo ya mwanao hayo. Namba ya mwanao ngapi ya mtihani? Kwani lazima umtajie? Ukishaijua wewe basi. Usipende kutaja taja ile mwanangu kapasi, mwanangu hivi, wahasidi mwingi. Huyo mwambie mwanae kafeli. Hata certificate hajapata. Wewe unafikiri atakuwa na imani sasa kumpendelea wewe mwanao khair. Kwamba mwanao kachaguliwa kwenda advance au kwenda chuo. Unafikiri hata nani? Yeye huko F mwanae kapata. Sasa wasidi wengine. Hata unapofanya mambo yako ficha, sio utangaze. Naenda kujenga kesho, kimya. Chukua we peleka jiwe tu kiwanjani kwako kule na mafundi wana kimya kimya. Lakini unataka utangaze, unaletewa pesa na wanao unataka kuwahusudu sasa kwenye vibanda za karata. Alhamdulillah bwana, mwanangu mimi analeta dola 200, 300, ananiletea euro 100, 150. Wow, wewe umezaa bwana. Mwanangu yuko huko naletewa riali 200. Wewe umezaa, wewe ndio una mtoto bwana. Sisi tuna magarasa tu. Wewe unafikiri unapenda bwana. Kisha muhusudu ule. Mara apige mpaka simu anabadilisha. Hasad wazee. Wewe fanya yako, unatafuta kazi, tafuta kisiri. Usitangaze, usipige upatu. Nimepeleka maombi wapi atakubali? Ufahamu? Hata mtu sio kasema kuna hadithi kasikosea sema istainu biqadai hajaikum bilkitman. Saidianeni kukidhi haja zenu kwa kuficha. Siri, sio unataja taja tu ovyo, watu watakubali. Mtu ashtukizie tu, kaenda masomoni mwanao. Mbona tumuoni yule? Inasemekana kenda kusoma nje. Vipi? Kimya. Sasa maradhi ya siri, fungo hii, utachukua mizizi 7.
Saba uruqi, mizizi saba. Maji utaweka vikombe 23 vidogo vile, vikombe 23, na utachemsha vipungue vibaki 21. Kwa hiyo utachukua wewe, utachukua kikombe kimoja kile kidogo, utakunywa nusu na robo. Robo utajipaka mara tatu kwa siku. Kwa mambo ya uchawi wa muda mrefu, mtu kafanya uchawi, kateseka sana, anahangaika huku na huku bila mafanikio, basi atumie njia hii. Huu miti mizizi saba ya huu mnanuzi, maji unaweka vikombe 23 vile vidogo, sio ile mikombe mikubwa, vidogo vile, na vipo 23, unachemsha vizuri, viwili vitoke, vibaki 21, utatumia nusu kiko nini kiko 3 quarter unakunywa, yani nusu na robo unakunywa, robo unajipaka kwa siku mara tatu. Kwa matatizo ya kufungwa, sio mtu kuzaa, kafungwa asizae, sio kafungwa mambo yake ya kazi asifanikiwe, au mambo yake yanakwama, kwenda vifungo vya aina yoyote. Kwa hiyo atumie njia hii kwa ajili ya kutatuka na ya matatizo. Mnanuzi. Mnanuzi au unaweza ukaita galu sogom. Galu sogom. Qalu suqumi. Au mjafar kule. Lakini wa miti. Umetumia eh? Tumie mti huu eh? Na vile vile mti huu hauishii hapo tu. Pia huzalisha homoni ukitumia kwa pweza. Faida nyingine homoni, kwa sababu homoni pia zikiwa dhaifu hupati ile hisia ya mambo ya tendo ndoa au hamu. Kwa mtu anaweza akakaa mwezi wanapeana migongo tu na mkeo, angalau kitu ni mtihani pia kwa mambo ya pweza. Kwa hiyo kwa kupata mtoto, ugumba na utasa na udhaifu wa nguvu za kiume, atumie kwa pweza kwa matatizo yote. Kwa hiyo matatizo ya atumie kwa pweza na kwa mkuyati, hisia, homoni, kupata mtoto, ugumba na utasa na ugumba. Utasa unakuwa kwa mwanamke, ugumba kwa mwanamume, na udhaifu wa nguvu za kiume atumie kwa kutumia pweza. Atumie kwa pweza bwana. Atumie kwa nini? Kwa pweza. Tuliosema homoni, mambo ya kuzalisha wale hayawiyatul manawia, yani sperm, atumie kwa pweza, kwa nguvu za kiume, hisia, homoni kuzipandisha, kupata mtoto, yani utasa au ugumba, na utasa na udhaifu wa nguvu za kiume na zalio dhaifu, zalio dhaifu, huwa halichanui au mirija iko dhaifu, atumie kwa pweza. Na atumie bila pweza kama hivyo tulivyosema kwa matatizo bila pweza kwa matatizo yote ya kichawi na mashetani utatumia bila pweza. Sawa eh? Kwa matatizo yote ya kishetani ya kichawi, mtoto sui akienda skulini anapandisha, akirudi apandishi, zinafanywa fanyiwa na vizuri hizo skuli hizo zinasomewa hizi na utolewa sadaka vile vile, maana wanga ufanya tena ndio kambi yao kafanya mambo nini, usome sana na dua hiyo inafanya na maskuli akifanya hivyo, msende kutafuta wachawi, kafanya pigwe dua sasa takatifu pigwe ile sio watoto wanachagawa na nini, wafanya hivi watu washikane pamoja, waende wakasomee hiyo skuli kwa visomo na nini, ndio tatizo. Kwa matatizo ya kichawi na mashetani Kuvuja damu kwa mwanamume, kwa mwanamke, sukari ya kurogwa, iko sukari unachapwa wewe. Ukienda wewe ukishaambiwa, kwa sababu kuna maradhi sasa utaambiwa haina tiba. Sasa ukishachapwa ile basi huna tena, shapwa na sukari mimi. Na sukari ajabu, ukipimwa unaambiwa sukari 500, pressure 500, lakini unaenda kwa miguu hospitalini. Mpaka wale watu wanakuuliza, wewe umekuja kwa miguu yako umeletwa? Nimekuja mwenyewe. Ukiwauliza wenye sukari ukamwambia, we sukari ikizidi kidogo tu hapo mashaka. Haya wewe leo sukari anaambiwa 200, pressure nayo 200. Alafu kaenda kwa miguu yake ushtuki tu hapo. Sure. Sukari za marogwa, sukari ya kurogwa, kensa za ushirikina, au HIV, mtu anapewa na HIV akumbuke, na ishatokea kwa watu mbalimbali, na maradhi ya kitoto kama ya aina yote, maradhi yote aina ya kitoto kama degedege, masuruhu hayo manini, na mengineyo yanayohusiana na uchawi, basi atumie kwa njia yote tuliyosema, mizizi 7, maji vikombe 23, anachemsha, ferikota anakunywa nusu na robo, robo anapaka kwa watu wazima. Na kwa watoto wadogo wachanga utawapa kwa vipimo vyao vile vilivyokuwa katika viplastiki vya kutoka katika hospitali. Yaani yote kama madegedege yote, ndoto za kutisha na kuingiliwa usingizini. Mpaka wanaume wote mwingine anaingiliwa usingizini. Rafiki papa nutasikia na mume naye anaingiliwa usingizini. Kwa sababu gani? Kwa sababu majumba yenyewe mangoma saa 24. Wewe unafikiri atatawala nani? Atatawala shetani. Watu wanaingia dhikri yao kubwa kuimba magoma, kupiga hapo kesha saa 24. Weka pale mtu magoma masauti, weka, unafikiri utapata nini? Atahamia shetani tu. Na shetani kazi yake unafikiri afanye nini? Kwa hiyo atawaingilia mpaka wanaume ndani. Afanye? Atawaingilia na wanawake mpaka mabanati wote. Na hao boys wote pia wataingilia. Kwa anaingiliwa mtu dume. Asiatumie. Achane mayo watu tubadilike. Nyumba isome Qur'ani. Nyumba imejaa mapicha, imetundikwa vinyago. Vinyago sio vitoizi vimewekwa ndani. Sasa unafikiri atatawala nani? Shetani. Jibril alimwambia Mtume sallallahu alayhi wasallam, inna la nadkhulu baita fihi kalbun au sura. Sisi hatuingii nyumba ambayo bwana mna sanamu au mbwa, hatuingii. Hatuingii kabisa ndani. Hatuingii. Sasa wewe ukiingia ukumbini masanamu yamejaa kwenye mashowcase, chumbani misanamu, mitoi zetu ya kuchezea mtoto. Wewe huna vya kuchezea mtoto zaidi ya matoys. Kama mtoto wa kike simtafutie seti za kupika. Anapika mle, anajifunza kupika, seti zile za kupika. Mwanamume leo simtafutie vitu vyake kama mambo ya nini ya hizo masilaha au vitu vya udaktari vipo, mwekee hapo. Vifaa vya ualimu, seti za ualimu, za udaktari, au seti za silaha, pengine atakuja kuwa jeshi. Mwekee hivyo, ndio kutafutia manyago, si madude gani, upuuzi mtupu na ndani, malaika waingii. Anaingia shetani. Sasa malaika akiwaingia, malaika wa rahma, wewe unafikiri ataingia? Nitaingia shetani. Shetani itafanya migogoro ndani ya nyumba isiyokwisha kwa sababu ya vinyago. Na wala usije ukadanganyika, siwe tukaambiwa sijui eti Mama Aisha alikuwa sijui eti na mtoto wa kitozi wa udongo akichezea, eti Mtume anaambia hiyo kama alivyosema wanazuoni inaweza kumkinika kabla ya kuharamishwa, sababu maisha alikuwa mtoto kabla pengine, lakini haifai bwana, usitafute kabisa ile. Alafu katika ukienda katika usuli alfiqh na au tukienda katika miswala ya hadithi, unaambiwa hadithi mbili, moja mfano inaharamisha, moja inahalalisha. Hii inayoharamisha ndio inautangulizwa, ndio inautangulizwa hii ya kuzuia. Kwa hiyo vinyago wengine ndio biashara zao, itaita wanaendesha maisha kwa kuuza vinyago. Na siku hizi tena hii nchi ya Tanzania imekuwa dampo sasa, manyago yote yanaletwa huku sasa hivi. Utapita kwenye maduka tena kinyago kimevishwa na mwanamke tena kavishwa kisketi, kinyago sanamu limewekwa pale, wekwa kwenye masaa masanamu, shetani haingii. Ndio maana hata visomo ili vikamilike visomwe kwamba iepukane hayo masanamu ndani ya majumba. Unajua? Mtafutie vitu vingine mwanao. Kama binti mtafutie seti za kupika.
Tafute vitu vya kushona, anajifunza. Kama wewe au vitu vya udaktari, vipo seti za udaktari, jifunza vitu mbalimbali. Wewe unataka kutafuta manyago, tena mwingie paka kwenye gari bwana. Nisaidie. Wewe unaweza kusema mtoto bwana, kumbe nyago. Eti anatoka nalo kwake huko huko alibeba. Ndio una shida ya mtoto. Haifai bwana. Haramu, vinyago haramu. Haramu. Hamna kichochoro chochote cha kupita cha kuhalalisha vinyago au visanamu au masanamu ya kuchezea watoto. Hakuna. Kichochoro sio, maana wengine utafuta vichochoro. Hakuna hivyo. Kwa hiyo ndoto ya kutisha hayo, kuondosha kuingiliwa usingizini, hiyo mwanamume au mwanamke, kuondosha vitisho kwenye nyumba, mwa zote fanya hivyo, au kuchelewa kuolewa, au mwanamke kila mchumba anayekuja yeye anamtoa kasoro kila ajaye, kumbe ana jini dume huko ndio linalomtawala hilo jini dume hilo. Na hasa kuna grupu namba 8 ile Auladu Bani Maimuna wakorofi hao. Ukimwona binti kila anayekuja yule bwana hamtaki, sijui yule kiuno chake sio kime cha duara, mimi nataka cha kilichonyooka. Sijui pua yake imekaaje. Yaani yeye ana dosi yake ana dosi, utafikiri anaumba. Utafikiri ana uwezo wa kuumba tele kipande cha kucha yake. Unajua? Sasa ujue hapo kuna tatizo hapo. Atumie. Na kuondosha vitisho kwenye nyumba, rashia. Rashia ile hii dawa uliochemsha, irashie kwenye nyumba mote, au upotevu wa pesa, pesa zako na unahakikisha hii pesa inapoteaje? Hapo pengine funguo unaiweka mwenyewe kiunoni na hamna mtoto anayejua isipokuwa mwenyewe hapo unapoweka. Irashie ile nyumba nzima kwa mti huu. Tena irashie super, usiichanganye na maji. Umechemsha vile vikombe 23 vilivyobaki, 21 vilivyobaki, rashia kwenye nyumba yako. Una rasha rasha, na hasa kwenye kona zile. Pia mwagia mwagia sehemu za kama pale nje kwenye vizingiti, wengine usiku umelala huko anakuja anafikia vitu. Na vile vile ukisharashia tayari weka moto. Dawa hii unazimia ule moto. Ukisharashia unabakisha kidogo. Moto unaweka pale kama kwenye ukumbi au katikati ya nyumba yako, korido. Unazima ule moto. Wow, ule mvuke unapiga. Kwa kuondosha vitisho ndani ya nyumba, matatizo, kuona vivuli sio, fanya hivyo. Unarashia alafu unazimia ule moto Na uzimie moto. Maji yako. Maji yake. Yale maji yako ndio. Halafu vile vile mfano ndondocha aliokolewa. Unajua kuna watu wanakuwa na siri zao kwenye malengo ya majumba bwana. Kuna wengine anatafuta mali kwa njia ya giza. Kwa anaweza kutafuta hata mwanawe nini nyinyi mkaona kafa nini, kumbe liko ndani ndondocha. Make jini aweza akakutumikia wewe shetani, huyo chuma ulete mpaka kwanza umkufuru Muumba. Na miongoni mwa kufuru atakwambia tuwe mwanao yule. Ionekane kafa basi, kumbe yuko ndani anateswa na huyo jini. Kwa hiyo kwa chumba kinawekwa zulia jekundu penyewe, maana huu utajiri wa masharti. Na yule na kazi yake huyu, naye katika wale zuamaa wale au kina Maimuna, kwa sababu wale zuamaa wako ngapi? Watano. Kuna Maimuna sahabi, kuna Maimuna turabi, kuna Maimuna kamami, kuna Maimuna khatwafi, kuna alafu Maimuna banu zuamaa. Sasa huyu khatwafi huyu ndio mwenye kazi sasa kuchomoa chomoa pesa hao katika zuamaa, na afanye yeye anaamrisha. Wewe ukishamkufuru Mungu na ukishamsujudia yule, basi anamwamrisha wa chini yake. Yeye si bosi, kafanya kazi. Na hana kawaida ya kukaa na wewe kama Marekani. Hana adui wa kudumu na hana rafiki wa kudumu. Yeye anachotizama maslahi yake. Sasa huyu hata kama kuna maslahi fulani mtaendesha, mwisho mtagombana tu. Mwisho atakwambia wengine wanakula ubani mushtakarumi, wengine wanakula sandarus kilo 5 kila siku. Haya mushtakarumi unafika ngapi? Unafika hata 80,000 penge laki na sijui kasi kidogo ukipata original.
Mwingine pengine susu la kuku, mwingine mbuzi, ng'ombe, aangushwe pale. Mwisho atake anakwambia tu, mimi sasa hivi bwana nishapea, nataka ng'ombe wa miguu miwili. Ndio hapo anaanza sasa uchaguzi. Sije ukashtuka kama na mtu yule, kumbe jini lile linaenda kazi yake linaiba. Linaiba hapa, limechomoa hapa, limechomoa hapa na kuletea. Kwa mujibu wa mkataba mlivyo kubaliana. Mimi bwana kila siku nataka milioni 3 hapa. Basi unalisujudia. Unafanya kufuru, ndio shetani. Shetani anaweza kumtumikia mtu mpaka ila mkufuru muumba. Ushamkufuru pale basi anakuwa rafiki yako. Anasema haya machumo lete au khatafi, hawana urafiki wa kudumu. Baadaye ndio sije ukashangaa ukaliona joka si kavishwa kidani, unaliona wazi. Unajua tena hapo muda kwamba kusambaratika hapo. Sasa mfano huyu ndondocha kaokolewa au ndio chupu chupu. Kanusurika mapepe watu wanataka kumchukua. Sasa huyu na anakuwa tahira yule, sababu anakuwa kama tahira. Tahira sana kule mtondosha. Na uja Allah Subhanahu wa Ta'ala akawafedhesha sio. Hapa hata kuna miaka fulani nakumbuka maeneo ya Mtoni kwa Aziziani. Karibu na kile kijilima hivi. Kuna bakery pale alafu kuna kijilima hivi juu. Iliwahi kwa nyumba akaonekana yule mtoto. Huyo babake alikuwa hataki kufungua kile chumba mtu yote. Sasa katika kutanuliwa ile njia miaka mingi, kutanuliwa ile njia ile. Kwenye miaka 90 kutanuliwa ile njia ile. Sasa ikabidi kula upande wa chumba ile uondoke. Ukabomolewa. Hapo watu wakaanza kuona nini yule yule. Sasa mfano ikibainika mtoto kama huyu kwa mti huu afanyweje? Anatibika yule. Ndondocha huyo aliokolewa atumie siku 90 dawa hii. Apewe kunywa, kupakwa, na vile vile atafukizwa kwa njia hiyo ya kuzima ule moto, ule mvuke umpige. Mara moja tu kwa siku ule mvuke kumpiga. Kunywa kama kawaida ni mara 3 na kujipaka mara 3 ule mtoto kwa siku 90 ili akili zake zipate, ili arudi katika na position yake. Na vile vile wanakuwa mara wanawakata ulimi wale, wanakuwa wasemi. Au mwingine wanamfanyia mambo anakuwa wasemi. Chumvi ya madonge na asali changanya kiasi chumvi kama vidonge 21 na asali robo lita, changanya kwenye asali. Afuta mti, tafuta aiza mbula, mti wa mbula au mti wa nini wa mkunazi au mti wa mzizi wa mnazi, msugulie kwenye ulimi na kwenye meno chini na juu, inshallah atazungumza. Hata mtoto alikuwa mzito kusema, tiba yake ni hiyo. Hata wale wenye vigugumizi pia wafanyie. Kwa hiyo ndondocha aliyeokolewa atumie siku 90, na yule asiyeishi na mke au mume, yeye anaoa anaacha, ni kwa matatizo mbalimbali. Pengine mwanamke haoleki. Wewe mwanamke ana miaka 50 hajaolewa, wewe unafikiri ana nani kama hana mume jini hapo? Hana mume jini ile grupu la nani au la Bani Maimuna au wale wanaitwa zelat. Hawa zelat sana wanawafuata wanaume. Anakutongoza nini? Hawa zelat kundi sana linakuwa na hela. Pesa. Hawa zelat. Hawa wengine akajamba nani wala anamshawishi mwanamume. Au anamshawishi mwanamke. Ukiamka unakuta pesa 200,000. Au wengine wanamwambia sasa siku ya, hata kama ni mke wa mtu, siku ya Alhamisi ni zamu yangu mie. Na yapo hayo. Na kuna kesi mimi naijua iko sehemu ya Mikunguni. Pale wanaita nini? Mkele si wapi? Pale Mikunguni juu mbele pale. Ule msikiti pale kupinda kulia. Basi area zile yuko mwanamke. Lakini mumewe naye karidhia, sababu da youth halina wivu. Kuna midume halina wivu bwana. Wewe utalikuta dume linaenda kumuomba msaada hawara wa mkewe. Ah, wewe huyu ana akili. Mwanamume mwenzangu nimekuja bwana, naomba mchele leo. Mambo mabaya. Wewe utamhesabu ana akili dume? Au anamkuadia mkewe. Au anamuuza kwa dola mkewe, au tasana akili. Alafu pengine anaweza akajiact tena wivu. Ule wivu wa kujiact. Au anakuja mgeni mwanamume, yeye anaondoka ndani ya nyumba. Haya, nakupisheni.
Akija anaulizia vipi mchele upo? Nimeacha chochote hapa? Kanipa 10,000 hayo. Tugawe. Sasa utahesabu wewe. Na dayuthi haendi peponi bwana. Yapo majaradumu ya namna hiyo. So, basi yule tuliwe kumfanya kwambia wewe unaofanya hii ni zinaa na haram. Kija anakuta pesa. Yule kwani mimi si ndo nilioa bana, mwache. Hawa madume mdebwedo simtelezwe. Basi siku ya Alhamisi anajipamba yule binti, anajifukiza ndani, linakuja dudu huyo. Kwa linamshughulikia kucha wanaye. Naona sija akavunja sasa hii grupu ile namba 8 auladu bani Maimun korofia. Na hata watoto kabla hajafika miaka miwili pale mvizia. Na ndio maana mtoto akizaliwa tu mwanzo mle mle hospitali muadhinie we mama, usingojee mpaka babake, muadhinie hapo hapo. Shazaa pengine wengine baki kuzana kwa nusu kifo, anakuwa hawezi. Wale waliokuwa Waislamu, madaktari Waislamu au manesi, wamwadhinie mtoto yule. Kinga ya dhidi ya shetani. Ukichelewa pale midudu hii matatizo. Matatizo yale wanamdhuru mtoto. Kinga hiyo. Kwa hiyo mke na mume kuacha, kaoa siku mbili, kaacha, au kaolewa siku mbili hachiki, au anaoa hafiki wiki mwanamume kafa. Kwa hiyo mwana hii mume wa saba anaolewa naye. Dude lile miaka 50 mwanamke hajaolewa, unafikiri atakuwa nani? Miaka 40 ana 38 hajaolewa. Unafikiri itakuwa nini? Itakuwa dudu lile. Kwa hiyo tumesema ndondocha aliokolewa atumie siku 90, na yule asiyeishi na mke au mume kama hivyo naacha kwa matatizo. Au anaishi na mke muda fulani, mara mke kafa, watu wanaogopa, yule bwana kaolewa mwanamke yule, wanaume saba bwana washakufa. Wapo au yule bwana akikuoa umekaa sana miezi 6 kufa yako mambo. Sasa wekee dudu ile watumie siku 90 vile vile watu waina matatizo haya watumie siku 90. Na kujifukiza ndo kama kwa hivyo. Anachukuliwa nini moto ule, anapigwa anajifukiza. Kujifukiza mara moja tu, lakini kunywa na kupaka mara tatu. Kwa matatizo haya ambayo nimesema naoa siku mbili tatu mtu kafa. Na yote ni katika jumla ya mitihani. Ni kusubiri, lakini pia huku tunatafuta sababu za kuepukana na matatizo haya. Au hadumu kwenye ndoa, siku mbili kaachwa. Pia ni tiba vile vile ya limbwata. Hiyo gal soko, tiba ya limbwata. Unajua kuna watu hufanya mambo ya kishirikina. Sasa mara husibu yani. Kama mwanamume ajitambui, atamfukuza babake ndani ya nyumba, atamfukuza mamake, hata watoto mwisho atatimua. Basi aishi na yule tu. Na analoambiwa yeye kwa hiwala. Haya. Unanipenda mimi sasa, huyu babako mtoe. Unanipenda babako mtoe. Unanipenda watoto wako ondosha. Ndipo linakwenda kwenda. Ukiona hali hiyo fanyieni uwe haraka. Tiba ya tiba apate kuna suka na hilo. Au mtu anafungwa miaka 20 30 hataki tena kuoa. Kumbe kishapigwa pini kwa mke wa mwanzo. Au mkewe kishamtwanga pini. Sio. Maana wengi asilimia kubwa na sasa hivi kuna wivu bwana, hamna wivu. Wivu asahau. Kivipi? Wako wengine wanakuwa na wivu lakini asilimia kubwa roho mbaya. Hayo tazama, mke pengine anakaa mjini, anaenda kumtukana mke mwenzie yuko pengine Bumbwini mathalan, au yuko Mferesida. Wewe tazama kiwango cha kutoka hapa kwenda kule, utasema wivu. Au anatoka anaenda ushirikinani kwamba mumewe siku akaenda zamu yake yule mume asifai, au avuje damu. Hayo utasema wivu. Hatukatai wake wa maswahaba alikuwa anaonea na wivu, lakini hawajawahi kutukanana wala kurogana. Haya, wewe unaenda kumroga mke mwenzio kwa sababu kaolewa, unamroga mke mwenzio ablidi, umejiandaa vipi na akhera? Kwa sababu umemdhulumu. Au ndo zile siku kwamba umefariki tena, anasimama ndugu yako au sheikh anapewa bwana kaishi na watu huyo. Kwa hiyo amsamee. Haya, huyu si mpaka akusamee. Alafu pengine hajui kwamba wewe ndio ulimfanyia ushirikina ule. Haya, atakusamee vipi? Utatoka hapa? Au ndo nafikiri ishatosheka ile kwamba maana huyu kaishi na watu, Kwa hiyo ndio ishatoka pale, hamna mpaka ukamtake radhi mwenyewe. Ushawaulisha watu hapa, watoto umewafanya kuwa mayatima. Ushawafitinisha watu wakafukuzwa kazi. Ushawafitinisha watu ukawafunga kwa dhulma. Ushawafitinisha watu wamekosa haki zao za kazi, washafanya kazi zaidi ya miaka 20, 30. Wewe kwa utashi wako tu na uroho pengine uluo wa madaraka unatufanya unavyotaka wewe. Kama hii ardhi, kama wewe unajifanya Mungu. Kwa sababu watu wako kinyume na sera yako au nyume na watu wote hawezi kuwa sawa bwana. Kifikra na kimwafaka kwa pamoja hamna. Ndio maana tukaambiwa tufanye mashauri. Mashauri kwani ni yule atakupa wazo hili unalipima. Yule naye wazo hili, unaona hapa naona wazo fulani alonipa fulani, ili naona lila ndio tulivyoambiwa. Hawezi watu wote kwamba yote mwende hivi. Hamna, kuvumiliana tu. Sasa ushawafunga watu miaka kadhaa. Ushasababisha wazee wao wamekufa. Alafu eti siku unakufa, ushatukana watu, ushaletea watu kwa tuhuma za uongo na uzushi. Sasa siku umekufa eti anasimama jamaa yako au shekhe, eti huyu bwana aliishi na watu, kwa hiyo tumsamehe. Unachukua simple simple tu, simple lie. Subutu. Na toba iko ina, kuna haki ziko aina mbili bwana. Kuna huququllahi, haki ya Allah. Mfano mtu alikuwa cha pombe akatubia, toba nasuha. Alikuwa haswali akatubia, Mungu anasamehe. Lakini kuna haki, kaiba haki za watu, kaiba mali ya watu, kaiba kuku wa watu, kenda kumfanyia ushirikina mtu, kasababisha kifo chake. Au mwingine atajitamba, mimi kwa fitina ataniweza nani, atasababisha afukuzwe kazi, kupingia kwa upumbavu na ujuha wa kisiasa tu zilizokuwa hazina dira wala mwelekeo na hazina tija wala mafanikio yote, zaidi ya kila kukicha kuwa wewe fukara, tunaweza ukafanya ngazi watu wakafanya yao. Sasa alafu ndio utegemee wewe tayari, basi kaishi na watu, subutu ukamtake radhi mwenyewe. Bwana, nimekuja mimi ndio nilikusababishia ukafukuzwa kazi bwana. Bwana, mimi nimekuja, mimi ndio nilikuwa navaa ninja na kuja kukutandika makwaju. Wewe mpigaji na wewe aliyekutuma wote. Maana nyote washirika. Uende pale. Mimi bwana ndio nilikuwa navaa ninja na kupiga ndo mimi hapa. Kwa hiyo naomba unisamee. Sasa mwenyewe akikusamea basi. Kumbe ndio wewe, ndio mimi. Basi tu bwana, ujinga wa siasa wewe, piga. Ukamtake radhi. Sasa utegemee kufa. Na kama huyaamini haya, Allah akishasema katika swali. Mwisho kaeleza Allah mambo mengi katika sura Swali. Aya 88 kama sikosea akasemaje? Wala ta'lamunna nabaahu ba'da hin. Kuanzia alif lam huku al-Fatiha kwanza mpaka alif lam, mengi Allah kaeleza. Sasa kama huyaamini, Allah anasema katika swali mwisho, wala ta'lamunna nabaahu ba'da hin. Na wallahi Allah anaweka taukidi lam qasam, nuni tauqidi thaqila. Wallahi, na naba sio habari nyepesi nyepesi unasikia wewe. Naba inakuwa habari nzito. Na wallahi mtajua habari baada ya muda mfupi tu. Wewe akishakuja malakul maut, na malakul maut akosei. Kwamba excuse me bana, kumbe sio haji wewe, haji wa Amerika, hamna hiyo. Yule ukimuona live unajua sikio zamu yako au zamu yangu. Utajua habari zake baada ya muda. Si unasikia tu masheikh wanasema kuna adhabu ya kaburi, si kuna malakul maut anatoa roho. Sasa hivi wewe kwa sababu kuna hujitambui kwa ulua au kwa sababu pumzi za bado unatweta na hujui sasa zimebaki robo kikombe cha kahawa au nusu kikombe cha pumzi, unafanya kufanya dhulma, mazaba kabasa huyu bata, unajidanganya wewe. Unadhulumu, au mtu yeye anachukua haki za watu, anatafuna tu, au mwingine anakuambia mali ya serikali, si haramu, iba tu wewe. Mradi wa maji umekuja, utaenda kuwalipa wote haki zao siku ya kiyama. Maana umeiba haki ya umma, ya taifa. Mradi wa milioni 700 ukutataza upaa ukaramba zote zile. Hawa wote ukawalipe kama watu milioni 60, milioni 3, unazo thawabu za kwenda kuwalipa. Ndio Mtume sasa amesema yule ambaye mwenye haki ya dhulma mwenzie ana nyumba ya watu ya mayatima akaifanya yake, basi airejeshe mapema kwa wenyewe na waombe radhi makodi aliyokuwa anatafuna tu, au mali za mayatima anakula tu, yanaramba, anatembea, watoto wanafukarika. Watoto ni matajiri kwa mali aliyoacha baba yao, lakini wamefukarika kwa sababu mali iko mikononi kwa ami, ipo kwa kaka mkuu, iko si kwa mjomba, ipo si kwa anti, ipo si kwa halo. Basi wanatumia tu na wanawe, anasomesha hao, wanakula vipi?
Sasa asitegemee eti pale watu washasema huyu kaisha, ukawatake radhi yenye kabla malakul maut hajaja. Ba mimi ndio nilikupiga. Unaona ndio sisi. Mimi bwana ndio nilikufitini ukafukuzwa kazi, ndio mie. Mimi ndio niloiba kuku wako. Na ile ndizi ile mimi ndio niloiba shina la muhogo nimemwambia. Sasa kama huyaamini haya, wala taalamuna nabahu baada. Muda mfupi, kwani mtu anaishi miaka mingapi? Ishi miaka 100, lakini lazima kidevu kimeelekea hapo. Hata ndevu zikiota zinaenda juu au zinaenda chini, kwamba lazima urudi chini hapa. Tundu za pua zimeelekea wapi? Allah anatuonyesha mifano, lazima urudi hapa. Sasa unarudi kwa Allah kwa dhulma za watu. Unaondoa dhulma, umekwapua maeneo ya watu kwa dhulma, majumba ya watu, haki za mayatima umeramba, haki za hivi, amana za watu. Unatafuna tu, unaenda hivi, alafu tegemee tena pale basi. Mwingine anauliza kama shekhe tena, vipi tumemsamehe? Sasa mpaka wepo kumsamehe hapo hapo. Au wewe siku hizi mtu umejenga nyumba, umechimba karo mathalan, haijatumika, anakuja na mataka yake anatia kwenye ile karo lako, wewe humjui. Haya, kafa yule, watu wake eti msamehe, si tutajua kama mimi ndo alotia uchafu kwenye karo, nitakuwa na kumsamehe? Si sijui. Ila kila siku huyu alofanya hivi, mwingine wepesi, mara anamlani tu, ananipa hasara huyu, anatia mataka kwenye karo ile, inabidi atafute watu sasa kufanya kutoa uchafu. Mwingine tena kwa itilafu za kipuuzi au za kisiasa mbovu zilizokuwa hazina dira wala mwelekeo, chuki zake anaenda kumwaga taka kwenye baraza eti kamkomoa. Umkomoi mtu ndugu yangu kabisa, unajikomoa mwenyewe. Siku ya Kiyama unaambiwa, ndio Mtume kasema akajihalalishie mapema. Bwana, mimi nilikufitini, mimi nilikutukana bwana, mimi ndio nilikuibia, mimi bwana ndio nilikufitini, mimi ndio nilikuwa nakuja na vaa maninja, sisi tunakutandika makwaji ndio sisi. Mimi ndio nilioitia moto nyumba yako, au niliwatuma watu kutia moto. Bwana, yote yale mambo yale ni mie, naomba unisamehe. Sasa kusamehe hapa sawa. Kuna huququllah, huququ varban, haqullahi wa haqul adami, haki ya binadamu mpaka ukamtake radhi mwenyewe. Toba, tutaambiwa toba ya kweli, kujingoa, kujuta na kuazimia kutorejea. Sasa itaongezeka na sharti ya nne, ukiwa umewafanyia dhulma watu ukawatake radhi wenyewe. Sasa kama unakwenda tu aya tushasikia toka enzi na enzi, wala ta'lamuna nabahu ba'da hii. Ishi ma shi'ta fa innaka mayit. Ishi upendavyo wewe. Ishi Kiyahudi, Kinasara, ishi kiucha Mungu, kitakwa Allah, lakini wewe ujue maiti ni maiti tu. Penda upendacho, penda ulua, penda mali, penda wake, penda watoto, penda chochote unachopenda wewe, mashamba, lakini ujue kusiku utaachana nayo. Unatolewa kwenye jumba ulilojenga kwa dola milioni 1, ulikuwa ukishughulika hata hujali wewe. Hii majumba nayajenga kwa mshahara wangu au najenga majumba haya na maeneo kwa hazina ya nchi, unabeba tu, hujali. Siku unachukuliwa unatolewa kwenye ile jumba uliohangaika we, sijui na madola, mafenicha yake ametoka sijui Bangkok, ametoka wapi, unapelekwa mwituni huko, au ndio unapelekwa Kwerekwe hapo ndio mjini hapo utasikia kelele za makomba tu. Wewe mtu kafa, chumba chake awekwe huko, amwekeni kule kwenye marapurapu yake wanajali haki ya maiti. Sasa tuchunge. Kwa hiyo ndio hizo dhuluma. Kwa hiyo kaka limbwata pia ni tiba. Ukimwona mtu ali basi haraka fanya tiba mujarabu hii. Kwa upande wa miti hii tumeishia hapa. Sasa tutaje kitu, kuna watu baadhi ya watu wameomba tukieleze, mtu angalau akapata first aid au tiba. Kuna mtu mfano anaoa, basi akioa yeye mke ile siku ya kuoa kuchagawa tu. Ni kuchagawa bwana, vita. Ngumi mtu. Pengine mtoto kishapatisha shetani, hataki kukutana na mumewe. Hivi vurugu. Nauma, naye ndo kama tumetangulia kusema. Pengine tu kakataa chumba, hakuwa mwafaka nao. Kaja mwingine kanikataa mimi ngoja. Ikomoa. Yaani watu hujibebesha dhima hizi. Hatari. Sasa tukaona ngoja tuelezee hapo kwa muktasari Ikitokezea ni hivyo, mke unasumbuka naye, mashetani, umeoa, huna raha ya ndoa, unahangaika, nini cha kufanya? Tukudokolee kidogo kitu Na kubwa tunatakiwa kwamba kujikinga. Ndio maana Mtume sallallahu alayhi wasallam katuwekea dua unapokwenda kwa mkeo pale, kwenda wengine wanasema kwenda kumpa mkono, si kwenda kumgusa. Na unatakiwa ndugu yangu, ukishaozeshwa pale, yule kishakuwa mkeo, kuwa na wivu wewe. Ya nini kuingia na mabestmeni ya mle na wapambe ndani mle, eti wanamchukua mkeo na mapicha na wewe unakubali hapo, alafu watu wanayarusha kwenye mitandao, harusi ya fulani hiyo. Cha wivu watu wa kuingia mle, babake binti anaingia kwa sababu hawezi kumuoa mwanawe, haram tena milele. Babake mume anaingia mle kwa sababu hawezi akaoa mke wa mwanawe tena milele, sio kwa muda. Sasa mtu utaingia akaingia grupu, huyu mke hajulikani mtu. Kama wewe una haki ya kupiga picha wake za watu, si mkeo kwa kampambe vizuri, alafu mpige picha mchukue mrushe mitandaoni. Sasa watu wamekosa wivu, dume nani linakubali kuchukuliwa makamera, alafu anarushwa. Harusi ya fulani hiyo, mtoto yuko uchi, mavifua wazi. Sasa na watu wanaingia na vijicho. Tukaambiwa cha kwanza kwenda kule kumshika kwenye kichwa yule binti, kwenye utosi au kwenye paja nini paji la uso, kusoma dua hii. Mtume ambaye katufahamisha kwamba ni kinga ile kuepukana na vijicho kwa bi harusi na bwana harusi. Unaomba Allahumma inni as'aluka khairaha wa khaira ma jabalta alaiha wa a'udhu bika min sharriha wa sharri ma jabalta alaiha. Allahumma inni as'aluka khairaha wa khaira ma jabalta alaiha wa a'udhu bika min sharriha wa sharri ma jabalta alaiha. Allahumma inni as'aluka khairaha wa khaira ma jabalta alaiha wa a'udhu bika min sharriha wa sharri ma jabalta alaiha. Dua hii kamata hii kaifundisha Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, tofauti na zile itikadi za kishirikina, eti ukiingia tu anze watu kutafutana vidole vya mwisho tukukikanyaga. Asikanyaga watu wagonjwa bwana, ukimkanyaga ukamtumbua, na ukishamtumbua wengine wana shuga sasa, kutibiwa kwake naye mashaka, mara anaenda anakatwa, maana ulimwengu wa kukata na viungo. Sababu madaktari wamechoka. Au unakwenda hospitali unakumbana na makenika. Ukutane na daktari unakutana na makenika. Hana fikra ya kutumia hapa, nifanyaje sumu kuitoa? Hana cutting bana, kata kata mguo. Mshapanda hapa. Daktari bwana aliyokuwa specialist sasa wa shuga hakate viungo hata siku moja. Atapambana kadri atakavyoweza, manyama yaliyooza yale yote kuyatoa. Na kidonda cha sukari tunarejea tena, usishike nini wewe. Safisha kidonda chako, paka asali safi. Kwanza asali inaua bakteria, dunia nzima wanakubali. Hata hospitali makubwa yapo ajali, wanampaka mtu asali afu wanampiga pio pio. Asali inaotesha nyama ile ukishasafisha afu ukapaka inaotesha nyama safi. Asali. Njia nyingine ya kutibu vidonda vya sukari, mshubiri. Ponda ule mshubiri, bandika, unafyonza sumu, tibu. Nyingine nakupa utaidharau wewe. Majani makavu ya mgomba. Yale majani yale ni tiba ya tena, acha vya sukari, yale malengelenge ya vidonda. Na yuko bibi mmoja jirani yetu hapa, sina haja kutaja siri za kidaktari hizo kataja mtu. Alikuwa tayari kishapangiwa karakana hapo akamkate. Maana hakuna madaktari wa sukari. Hakuna wamkate. Kumtajia, ustazi unanifanyia kejeli. Nishangaika hivyo. Nishachoma mimi masindano lakini bado nimepangiwa lini eti akakatwa kwa kutana na wewe akamfyeke. Nikakwambia akishakufyeka mguu wote au nakufyeka na wapili. Waona kuanzia kidole kwanza na wanaweza kukata vidole vitatu dabu hapo hapo kata. Au ukaja wakakufyeka, na wakishakukata vidole ukai muda bwana, wanakufyeka na mguu. Na mguu mara nyingi sana hata wiki mtu asurvive utasikia kafa. Kwa hiyo anataka ushauri na saa mkubwa huyu mtu huyu, sababu alikuwa na viungo vyake leo hivi. Kwa hiyo anataka huyu apewe na saa, hizo na saa pia hakuna.
Wa kumfariji. Hamna, kata tu. Kata kata. Kata kata. Sumu ishapanda. Sasa ukishakata mguu ndio hiyo sumu itashuka. Kula bwana. Pambana na watu. Suluhisho la suga. Sasa fuata kasumba huko. Takufeka vidole vyote huko. Wakikaa assembly pale msitumie wewe wenyewe, alafu huo anazunguka mlango wa nyuma anatumia huo watu. Hawa suluhisho. Tena unaweza kufanya chai leo watu. Kwa chai. Kijiko chako cha chai kidogo, tia maji vikombe 4. Na utie vyote, spices zote, tia mdalasini, tia iliki, tia mchaichai, tia kila kitu wewe. Chemsha huo. Alafu uchuje, basi usiku kunywa vikombe vyako viwili. Alafu kalale. Sumu zote kwanza utaziua. Sukari yote utaiweka control. Alafu asubuhi malizia kikombe kimoja kilichobaki. Wewe dumu hivyo uone. Utakuja kuniambia hapa. Au tumie ile, weka kwenye maji kunywa. Au tumia huo uone. Na hauna uchungu watu kuchemsha ukanywa hauna uchungu. Unakunywa ile safi kabisa, unaamka na utajisi wewe mwepesi. Mafuta yote ushayaua, mafuta rangi 21 yote ushayaulia mbali. Vyakula ulivyokula wewe miaka 20 nyuma kuna ambao vimefanya sumu ndani unaua. Usiende ukatafutwa pesa eti ya kuua sumu ya vyakula. Au akakujia mtu, mimi nina dawa ya kutoa sumu mwilini. Watu zaidi ya milioni 20 wanatumia watu. Siku moja nilisema hapa, akasema sasa sio milioni 20 zaidi wanaotumia watu. Yuko daktari mmoja alikuwa yuko, anambia sasa hamna. Research inaonyesha zaidi ya watu milioni 20 duniani. Si kama sijui kasi bilioni. Wewe unakaa una kasumba. Eti zinaua figo. Figo zitauawa kwa fansida na chloroquine na kila kwinini. Ndio zinaua figo, sio watu. Mtume ataje kitu kileta madhara. Lau ya'lamu nas ma fil hubba lashtarauha biwazniha dhahab. Wangelijua watu faida watu, wangeununua kwa thamani yake dhahabu. Wewe suluhisho sio futa mabovu, vitambi, nyama zembe, piga huo. Usipate tabu wewe. Kwa sababu kijiko chako cha chai, tia vikombe vyako vinne, chemsha, tia kwenye chupa yako. Na unaruhusiwa kutia hizi spices zote, mdalasini, kwanza pia dawa zile, mchaichai, basi wenyewe unapiga safi burudani kabisa. Saa kulala. Alafu uone kama utakuwa na tatizo, si umepanda kilima tena huwezi. Starter lazima. Majani mgomba makavu yani, chemsha. Ukishachemsha yale kunywa kama maji yako vile kunywa. Wallahi nakwambia malengelenge yote yatakauka na yamini nakula liko msikitini. Hawana watu watumii. Hatuna madaktari wa kutumia kichwa. Kwamba kwa nini tatizo hili? Nikitumia mna unakumbana na makenika. Au unakumbana na misi. Kishajipiga shedo. Ndio umekuja saa hizi. Na pengine wewe kapewa tu pale kwa sababu babake ana ulua fulani kawekwa tu pale. Mpeni kazi huyo. Si ndio inayofanyika? Kuna vijana wamesoma humu, wataalamu, utasikia mtu tu kishafika miaka 70 bado anaomba muda tu wa kuendelea miaka 2 mkataba na anapewa huduma za vijana wakafanya kazi gani? Maana ya kustaafu nini? Utasikia mtu kishastaafu kachaguliwa kuwa mkoa. Sasa kishastaafu huyu akae pembeni, alizo pensheni zake. Achie nguvu kazi, endelee na kazi. Utasikia mtu bado tu miaka 2 bado miezi 2 anaomba tena. Anaandika tena, nataka kuendelea. Au bosi nataka niondoke na wewe pamoja. Na hamu hiyo. Ukimaliza muda wako na mimi Haya, huyu ndio kwanza akaingia miaka 10 sio ya leo. Na anapewa hiyo. Vijana wamekaa hapa. Na vijana wadogo alhamdulillah wapo, somi. Sikia nguvu kazi wapo. Sasa kutumia hayo majani makavu ya nini? Mgomba. Na usiulize mgomba gani? Mgomba wote. Kwa sababu kwanza ule mgomba wenyewe ni dawa. Mizizi dawa, majani yake dawa. Lile wanahitaji lile sio Waswahili. Toto sio au nini? Dawa. Majani yale ya ndizi pia dawa.
Magamba sio anaita, sio majani au magamba yale. Ushaelewa cover. Ni dawa, lakini sio wakati wake. Sasa tunakuja hii ombi liloomba kwamba kuna mtu anaoa, basi akiingia tu ndani yule binti anapandisha mashetani, inakuwa mtihani tena, ngumi mtu. Subuhi tunapigwa huko. Usifahamu maskhara, mara unapigwa gula kwenye katibu mkuu mtendaji huko, unapigwa teke la nguvu huko. Hafai tena. Sasa ikitokezea nini cha kufanya? Inshallah tumalizie darasa yetu. Kwa hiyo ikitokezea tatizo hilo, asomewe hizi sura zifuatazo. Tunaona wale. Hii itatuua zaidi. So Al-Fatiha. Sawa? Sura zifuatazo. Al-Fatiha ya kwanza, yani alhamdu. Ad-Dukhan ya pili. Al-Fathi ya tatu. Inna fatahna laka fathan mubina. Hiyo Al-Fathi. Halafu Al-Kafirun. Qul ya ayuha al-kafirun. Hiyo. Alafu As-Samadia. Samadia ni qul huwallahu, au wengine anaita suratu Tauhid, pia inaitwa suratu Ikhlas. Qul huwallahu ahad, Allahu samad. Sawa. Halafu qul a'udhu birabbil falaq na qul a'udhu birabbin nas. Sawa. Hii utamsomea raundi 7. Yaani unasoma alhamdu, al-Fatiha, ad-Dukhan, tupa alhamdu, ad-Dukhan, al-Fatihi, al-Kafirun, Ikhlasi, Falaqi, an-Nas. 7 hizo, sura 7. Yaani unasoma mara moja moja, unarejea mara 7. Unamweka unamsomea. Sawa yule. Au kama mume mwenyewe anamsomea. Sawa, anamsomea pale. Na pia hapo aweke nani ile mafuta, awe na mafuta ya zaituni au mafuta ya harmal. Lakini naona yana shida hapa petu mafuta ya harmal. Mazuri sana mafuta ya zaituni au mafuta ya basoda au mafuta ya mustard oil ile nini khardali. Mafuta ya zaituni, khardali au mafuta ya khardali au mafuta ya basoda. Asomee pia sura hizi hizi. Au pale pale unaposomea hizi na yale mafuta yapo lita moja, yapatikane lita moja. Haya. Sasa haya mafuta atakuwa anapakwa yule mwili mzima. Ushafahamu? Mwili mzima yale mafuta yanapakwa, na vile vile anatojewa kwenye pua. Ushafahamu? Kwenye pua anatojewa. Yanaingia paka kwenye ubongo. Mara mbili kwa siku. Ni pale asubuhi na wakati wa kulala. Na vile vile mafuta haya ambayo yamesomewa sura hizi hizi, itachukua maziwa. Maziwa unaweka tone 7 mafuta haya kwenye maziwa, anakunywa mume na mke. Tone 7 mume na mke, glasi moja mwanamume mume, glasi moja mke anakunywa. Kwa sababu gani? Hii midudu hii inamwathiri mpaka mume. Sasa hii itazuia ile, itamgadi yule mwanamume ikiingia kwenye mishipa hii. Sababu ile kubwa anampiga mwanamume hata anakuwa hawezi hata kama mkamate kwa nguvu akanywea. Sawa. Atumie njia hizi, asende kwenye ushirikina au utangani huko. Sawa. Kwa hiyo ikitokezea hii basi naweka mafuta hayo yawepo mafuta hayo ya zaituni safi au mafuta ya habasoda au mafuta ya khardali, atakayojaliwa kuyapata yote inafaa, lakini yawe lita moja. Sawa, lita moja. Tone 7 ya mafuta haya pia yatiwe kwenye glasi ndogo ya maji ya kioo glasi, kisha anywe Bwana harusi mtarajiwa, maana anaweza kufuata mtu ambaye akajisomea kinga kabla ya kuoa pia. Lakini huyu aliolewa atakunywa na huyu alioa maji anakunywa kidogo pia atakuwa anakunywa kwenye maji, alafu na kule na maziwa kama kawaida. Maziwa anaweza akapanga pengine kwa nyakati za usiku akanywa, yatiwe katika glasi ndogo ya maji ya kioo, kisha anywe bwana harusi na bi harusi wanywe kwa siku kutwa mara tatu, na ajipake uso, mikono na miguu kutwa mara mbili. Hii kwa ajili ya hilo tatizo, na pia kujikinga kitu kingine kikitumwa kisiingie. Kwa hiyo itakuwa ni kinga pia na kuondosha vijicho, hasadi, uchawi, uchawi wa roho mbaya na mambo mengine chungu mzima, masidi, mashetani. Kwa hiyo ikitokea ni hilo janga hilo, basi la kwanza ni kufanyiwa kisomo hicho, nayo nini mafuta tuliyoyataja lita moja yote katika aina tatu tumeyataja, yatasomewa sura hizi hizi, au pale pale jiwe moja unapiga nani ndege wawili hapo hapo umekamata unasomea. Na tunasema hutakiwi kupuliza. Kupuliza Mtume sallallahu alayhi wasallam kakataza katika vinywaji, katika hadithi mbalimbali kasema la tamfukhu, msipulizie, wala alafu asema wala pia msipumulie kwenye chombo. Kwa sababu gani? Mtume akatoa hoja fainao yurithul kubad, ile wewe ukawa kinywaji unakipulizia, wadudu wanatoka mle, kwamba inarithisha maradhi ya figo, maradhi ya ini. Kubad inarithisha maradhi, kwa sababu kuna wadudu wale wewe wanatoka kwenye koo au kwenye ulimi, unawaingiza mle, alafu unakunywa, wanaenda kushambulia ini. Tumekaiona miaka hiyo, na wana scientist wote wanathibitisha hiyo, na unaniwa na ule ukaidi wao. Na utasikia tu mwana science fulani sijui, na sana sana utasikia kutoka Amerika, maana ndio nchi ambazo zinaonekana wana akili na wameitawala dunia, yani mataifa makubwa wameitawala. Kwa hiyo anachosema Marekani hicho hicho kuntu hiyo, hata kama sicho taifa, afu afate Mwingereza kifata Ulaya wamesema. Na wapi ndio yeye analosema Marekani ndio hilo hilo. Kwani hata sasa hivi vita hivyo za kupunguzana hawa makafiri, fursa nzuri tu ya kuchukua mafuta kwa Mrusi tukapata bei rahisi hapa. Lakini sasa tunaweza na Marekani kisha tuhonga ya kuona. Na Marekani hana msaada wa bure bana, hata siku moja. Ngano tungechukua Urusi. Mrusi tunamwambia bana, tuletee nyambiza wako mweke hapa. Tunapeleka na fyonza. Fursa nzuri tu hiyo. Sio biashara. Biashara ingepatikana kwa watu unafuu. Nafuu bana. Na lazima serikali iweke huruma kwa raia. Huruma hata ya mafuta. Upo uwezekano kabisa wa kuuzwa hata shilingi 1200, 300. Upo uwezo hata 2000. Kwa hiyo serikali wewe tia kila lita, wewe tia shilingi 200 200 tu upate pesa, ili kwa kipindi hichi kigumu watu kwa wanasua na shida. Ushauri wangu tu wewe, ili kwa nusura mafuta yakawa yako cheap, pata kidogo tu, lakini kila lita ingiza 200 tu, malita mangapi unafikiri? Kwa hiyo hii ndio kinga ikitokezea hivyo. Naona sura zimefahamika. Kwa hiyo utatiwa humo kwenye maji kama alivyosema tone 7, atakunywa na kujipaka uso, mikononi, miguu kutwa mara mbili kwa ajili ya kesi hiyo. Na pia vile vile ataepukana, ikitumia hivyo visomo na mafuta hayo, ataepukana na ile humra. Utaoa mke pengine yule shetani anapandisha pia anafanya nini? Kublidi. Kwa hiyo mafuta haya pia atatojea mume katika maziwa, au anaweza akachukua hata nusu lita ya maziwa au hata maziwa mengi. Yakiwa mengi, mfano labda lita 1.5, tia tone 21 ya mafuta haya, wewe unakunywa mume na yakiwa machache kama nusu lita, unaweza katia tone 7, alafu mkanywa mke na mume kwa kujikinga.
Na pia itamzuia huyu bwana harusi itamzuia kunini? Kusinyaa uume wake. Ajipake mafuta haya mwili mzima, na kutojewa katika tundu mbili za pua, na kwa biharusi kadhalika hivyo hivyo. Matone 7 ya mafuta haya atatojea mume vile katika nusu lita ya maziwa, na ikiwa maziwa mengi nini tone 21 sasa anywe mume na mke kwa muda wa siku 7. Iwapo ikitokezea tafrani na mtafaruku, hapana raha ya ndoa, bali ni matatizo, ndio kama hilo kuchagawa, tafrani ndogo nafikiri wasomewe pamoja hawa bwana harusi na bi harusi wote kisomo hicho. Kwa sababu vipi? Wakae wawili hawa. Kwa sababu gani? Unaweza ukasema wewe tatizo la mke, pengine huyu mwanamume ana jini hilo, jini mahaba ila nalo, anaota si kazaa naye, si anampa mapesa, akiamka fukara kama yeye hamna. Anaweza pengine anaota jana jike limemjia linampa dola milioni 1. Akiamka hata pesa ya kununua maji shilingi 200 hana. So, kwa hiyo hawa bora wasome wote wawili pamoja. Wote, pengine yule anampiga yule. Inawezekana kabisa huyu jini mahaba huyu wa mwanamume akampiga yule mwanamke. Na vile vile jini yule mahaba wa mwanamke akampiga mwana. Ndio maana bora wasomewe wawili na hivi vinywaji wanywe pamoja na vile kisomo hichi kila sura watasomewa mara 7 kwa muda wa siku 7 watasomewa hii. Umeona? Yaani kila sura ukisoma zile raundi 7 ina maana kila sura itakuwa ni 7. Watasomewa siku tena mtawali ya siku 7 watasomewa hii. Na vile vile tunatoa tanbihi kisomo hivi ambavyo kusomea wagonjwa wa mashetani kama anavyosema wanazuoni wa elimu ya al-alami aljani, alamul jani, ulimwengu wa majini, la tukthir ala akthar thalathati ashkhas, kwamba usizidishe kuwasomea hichi kisomo zaidi ya watu watatu cha tiba. Kile cha biashara unaweza kuweka hata 1000 kwenye holi hapa, basi kila kichwa buku 10, huko mzuri we. Kila mmoja makelele. Lakini cha tiba usizidishe watu hao watatu. Wanasema fungua katika kitabu kinachoelezea masuala ya kijini kinaitwa Akamul Marjan, sio kile kinachoelezea nani za Qur'an hukumu, sawa eh? Akamu kipo Akamul Marjan inaelezea mambo ya Qur'an, Akamul Marjan. Lakini hapa kwetu kina shida, lakini naona utafuta tafuta unaweza ukapata kwenye maduka. Akamul Marjan. Mimi ninacho lakini cha photocopy nilitoa kwa Sheikh wangu, alimul allama wal bahrul fahama sahibu zuhdi wal wara Sheikh Habib bin Ali al-Mafaz au Sheikh Habib Ali bin Kombo, tulitoa kopi. Tunacho kipata original pia na mimi niletee. Hichi kinaelezea masuala ya ulimwengu wa majini na namna hii tiba, ndio kinasema hicho. Na viko vingi hivi vilivyokuambia Akamul Marjan, fuatilia pia itakwambia, na viko chungu mzima, kwambia usizidishe zaidi ya watu watatu kitiba. Kwa hiyo watumie hivi, somewe sura hizi kama tulivyosema, maelezo ndio hayo, siku 7 mfululizo. Na vile vile pia atatumia pia kwa kukoga vile vile mwili mzima kwa mwanamume, kufungua vile nini vifungo, kwa kukoga pia. Yani huyu shetani apigwe kwa pande zote, kwenye maji yale anatiwa ile, ushafahamu anapigwa, anakoga yale matone yale ukitia kwenye maji, koga, kunywa, jipake mume na mke. Mafuta yale jipake, tia kwenye maziwa kama tulivyosema, kunywa, unamtwanga kote kote shetani, na faraja itapatikana. Kisomo hichi pia, faida ya mwisho ya kisomo hichi pia, kisomo hichi cha kuwakinga pia ni kinga kwa biharusi au kwa mtu ambaye anahamia nyumba mpya, asome kisomo hichi. Nyumba anataka kufungua biashara, asome, usome kwenye nyumba mpya anayotaka kuhamia, au sehemu anayotaka kufungua biashara au kujenga Au mahala vinaharibika vitu mara kwa mara pasi na sababu za msingi. Watoto waendao katika mashindano ya kuhifadhi Qur'an na kufanya mitihani mashuleni na vyuoni, wasome kisomo hichi au wasomewe baada ya kusali sala ya haja kwa ukamilifu. Wale ambao wanataka kuingia kwenye mtihani, kesho wanaingia kwenye mtihani, basi wasali raka mbili, wamwombe Allah, wasome kisomo hichi. Wewe unataka kwenda kujenga pia soma, ili Mungu akujalie wepesi, lile jengo lisisimame non stop, uendelee tu. Unaweza kuwa na mapesa afu jengo likasimama. Kwa hiyo inshallah kwa matayasara haya tutakuja zaidi inshallah kwa majaliwa kuelezea zaidi. Na leo tulidili na mti huu na hicho na hiyo kesi ya wale wanaochagawa na sura zake ndio hizo, wasomewe kwa siku 7 mfululizo kwamba tatizo litaondoka. Wallahu subhanahu wa ta'ala alam. Naam.
Katika mada shehe ambayo imezungumzwa, mojawapo ni kuzungumzia habari ya ubaya wa vinyago.
Vinyago
Na sasa hivi tuseme kwamba Zanzibar wengi tumewekeza kwenye vinyago, sasa hususan ukipita Mji Mkongwe.
kwenye vinyago.
Sasa inatupatia riziki kula sisi na wazee wetu.
Ndio. Riski inatakiwa itafutwe kwa njia za halali, sio kwa njia za haramu. Riski itafutwe, kwamba riski sio ipatikane kwa njia ya kuuza vinyago haramu. Thamani ya kuuza vinyago ni haramu kutumia. Na Mji Mkongwe si kazi yake kuwekwa vinyago kule kabisa, si kazi yake kwamba kulipa iko manyago. Basi tumeonyeshwa mpaka utasikia tamasha sio la majahazi. Haya, jahazi gani linalochongwa hapo Unguja na Pemba yake, tuambie. Zaidi ya kupigwa magoma watu wakaenda uchi tu. Yaani tumeondolewa mpaka katika mwelekeo wetu kwenye dira yetu. Mwelekeo wetu shindano ya majahazi yako wapi? Tuambie kuna mshindi wa kwanza kachonga jahazi hilo kaondoka na zawadi ya fungu kadhaa. Huyu mwingine kachonga dau. Yuko yupo? Siba kupigwa tu eti utasikia nyimbo zini za busara. Nyimbo za busara, nyimbo za laana. Hakuna hoja hiyo kwamba kwa sababu tunajipatia riski ndio tufungue mapombe, mabaa, ndio tukodishe nyumba machangudoe kwa sababu tunapata riski. Riski inatakiwa itafutwe kwa njia ya halali ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala anairidhia. Allah mwenyewe kaamrisha kwa Qur'an, kuleni katika riziki, kawaamrisha mitume wale riziki ya halali, wale vizuri vizuri tena vya halali. Usitafute njia za batili, ni haramu. Kwa hiyo ijawa hoja kwamba kwa sababu vinyago vinatuingizia dola eti iwe halali, eti kwa sababu vijana wetu wanapata kazi ya kuzaa. Hamna. Uthman siku moja Abdullah bin Abbas radhiallahu ta'ala anhuma, yuko kijana mmoja alikuwa kazi yake kuchora ya mapicha. Akamwambia kijana, usichore kiumbe chenye roho, usichore kiumbe chenye roho, chora nyumba, meza. Sana kuchonga hivyo vinyago ni haramu. Kuchonga vinyago itakiwi bwana, inafanywa tu.
Inshallah. Swali la mwisho hapa naulizwa, kwa sababu darasa yetu ni ya tiba. Kuna kesi, darasa yetu ni ya tiba hii.
Mayatima tiba ndio.
Sasa kuna kesi ambazo zinatokezea za labda hususan kwa upande wa mwanamume, anahisi katika mwiko wake anaotumia nyumbani kuna vichangarawe
Sijafahamu.
katika sehemu mwiko kuna vichangarawe anahisi katika ule mwiko wenyewe kwa ndani
Mwiko una changarawe kwa ndani au sio? Sasa kwake yeye au kwa mwenzie? Kwake mwenyewe huyu mwanamume.
mwanamume dawa gani atumie?
Anahisi kuna vichangarawe ndani. Lakini haja ndogo sinatoka kama kawaida. Anahisi kwamba vichangarawe na nini, vingine inakuwa ni pepesi za mdudu, shetani. Ushafahamu? Atumie huu galu soko mtulusema. Huu mnanusi. Ondoshe kuhisi vichangarawe au kuhisi kutambaliwa na vitu, kuhisi kitu kutembea tumboni, kutambaliwa tambaliwa na vitu kama sisimizi, atumie huu. Sawa. Naam.
Wa alaikum salam.
Naona maalim, ni tiba ulioitaja ni kubwa sana. Je, mfano mtu ikimtokezea, hapo mjitokezea, ikimtokezea mtu, je, ukija ukiitwa unaweza kuja kumsaidia huyu mtu kutokana na hicho kisomo?
Tuweza kumsaidia ikiwa tupo. Tutamsaidia. Na wapo vijana wetu wanaweza hiyo.
Mimi nataka wewe.
Haina shida. Tutaingia muafaka tu. Tutafiki. Hamna sijari, don't worry bwana. Tuko pamoja bwana. Ikitokezea sababu lengo kuinusuru ndoa. Na yamejaa haya, mtu anaoa tafurani ndani ya majumba. Naam.
Naam, salamu alaikum. Nilikuwa nazungumzia kuhusu hii dua ya ndoa.
Hiya Allahumma nasaluka khairaha.
Ile ningeomba itolewe karatasi japo mbili tatu, alafu tukapata sote kuchapisha ili watu itolewe kwa Kiswahili na Kiarabu.
Inshallah. Naam. Na tumalize.
Kitabu kidogo kile Husni Muslim. Husni Muslim.
Hisnul Muslim anasema ipo.
Dua nyingi zimba hiyo.
Hisnul Muslim ile ipo.
Kama kuna tatu.
Ipo mle, ipo ile dua. Na pia kile kitabu Jikinge Nafsi Yako kwa Kinga Sahihi ya Kisheria, pia ipo dua hiyo ya Kiswahili. Jikinge Nafsi Yako kwa Kinga Sahihi ya Kisheria, juzu ya 4, unapata dua hiyo. Naam, tuweza. Wallahu a'lam. Alhamdulillahi rabbil alamin wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Rabbana atina min ladunka min amrina rashada. Rabbana zidna ilma warzuqna fahma. Rabbana zidna ilma warzuqna fahma. Rabbana zidna ilma warzuqna fahma. برحمتك يا ارحم الراحمين. اللهم افتح لنا فتوح العارفين وصب علينا العلم بها فهم المرسلين والهام الملائكة المقربين عليهم الصلاة والسلام أجمعين. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحانك اللهم بحمدك نشهد أن لا إله إلا أنت نستغفرك ونتوب إليك. وصلى الله على سيدنا Muhammad وعلى آله وصحبه وسلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون. سلام سليم والحمد لله رب العالمين.